Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemkuta bibie Zuhura. Namzungumzia Zuchu hapa. Bwana Zuchu bwana yamemkuta mazito kidogo, ni kwamba alikuwa akiperform katika show ambayo hii ni show ya promotion ya benki ya NMB, benki ya taifa hii bwana, hii ni National Microfinance Bank, ambapo Zuchu bwana alipata shavu la kwenda kuperform au kusherehesha katika tukio hilo, katika hiyo event. Lakini kitu ambacho kimetrend zaidi kuhusiana na hiyo event bwana ni swala zima la bibie Zuchu wakati ana perform bwana, kwa bahati mbaya ni kwamba aliteleza na kudondoka. Hii sio kitu kigeni kwa sababu walishawahi kudondokaga Diamond na Rayvanny, alidondoka Harmonize kule Mtwara, alidondoka H Baba Mtwara, walidondoka, yani kuonyeshwa kudondoka bwana, wameshadondoka wasanii wengi sana hapa Tanzania. So this time around ni kwamba Zuchu bwana amedondoka huko katika hiyo show ya NMB. Kwa bahati mbaya ni kwamba alikuwa anacheza and then kuna muda pale katika step ambazo alikuwa anafanya alitakiwa ageuke. Ageuke kidogo azunguke, alafu arudi aendelee na step nyingine katika wimbo ambao unaitwa hivyo hivyo Zunguka. Nadhani kama unafahamu ni wimbo fulani hivi ule wa zunguka zunguka na nini. So katika hiyo ngoma bwana ni kwamba bibie Zuchu bwana wakati anazunguka ndipo hapo alipoteleza na kudondoka. Hakuumia na aliweza kuishake it off kwa sababu alinyanyuka chap chap na akaendelea kuperform na watu waliendelea kushangilia na mambo mengine akawa anaendelea. Ilikuwa ni moment fulani hivi kidogo ambayo binti haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya sana wala haikuwa ya kuaibisha wala nini, lakini ilikuwa iko poa tu. Na hii ni mara ya pili sasa Zuchu anadondoka. Alishawahi kudondokaga hata katika show, ilikuwa kama sikosei ilikuwa ni Dodoma ile, katika show za Wasafi. Zuchu alidondokaga bwana stejini, na hata mama yake ile ilimuuma kweli kweli baada ya kusikia alivyopigiwa simu na kuambiwa kwamba Zuchu ameanguka stejini, akajua labda ni jambo zito, lakini kumbe alikuwa tu binti alikuwa ameteleza. So the same thing applies today. Ni kwamba ameteleza tu na akanyanyuka, mambo mengine akaendelea. Sasa page huko mitandaoni bwana zimelipuka. Yani huko mitandaoni bwana ni page tofauti tofauti zimelipuka kuzungumzia hilo swala la Zuchu kudondoka katika performance ambayo alikuwa anafanya katika hiyo performance ya NMB. So ni kwamba hapa kuna page wameandika kwamba bwana Father Bernard, alafu wameishia hapo. Kama unakumbuka hiyo Father Bernard ni meme au ni kibonzo ambacho kimekuwa kikitrend sana mitandaoni. Ukisikia Father Bernard ujue hey, mtu anadondoka. Au Father Bernard hey, mtu anapata ajali labda na yani vitu fulani hivi vya vibonzo hivi vya kuchekesha chekesha. So hii issue ya Zuchu kudondoka wamesema Father Bernard. Okay, page nyingine hapa amepost akaandika kwamba bwana Zuchu alivyoteleza na kuanguka kwenye stage leo akiwa ana perform kwenye shughuli za NMB. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana utabiri wa Ustaz Juma kwenye huu wimbo umetimia. Ya Ustaz Juma bwana alishawahi kufanyaga challenge ya wimbo wa Zuchu unaitwa huo wimbo wa Zuchu wazunguka, akawa anazunguka alafu mwisho siku akaenda akadondoka chini kwenye kochi. So hicho ndio kitu ambacho kimemkuta Zuchu. Amezunguka na yeye pia akadondoka, maskini ya Mungu, lakini it's all good. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba wasanii kuleni vizuri kabla ya kufanya show. Na pia vile vile msinywe vitu vikali. Umeona ameandika hivyo kwamba pia msivae nguo au viatu vizito. Ni ushauri tu, yote kwa yote, pole dada Zuchu. Umeona hiyo ni page nyingine wameandika hivyo. Sasa page nyingine tena hapa wakasema kwamba Zuchu ameanguka stejini akiwa na perform live. Pole sana, watu hapa wamempa pole. Lakini sasa Ustaz Juma mwenyewe naye pia amekuja ameiposti hiyo video alafu akaweka caption hapa ambayo inasomeka hivi kwamba ndio wasanii wa Bongo wanavyoangukaga hovyo na bado CD ina play na kuimba. Umeona? Anamaanisha kwamba ni hapa Zuchu of course alikuwa haimbi live, hakuwa na live band, ni kwamba CD ilikuwa inafanya back playlist alafu yeye alikuwa ana sing along. Umeona? Kwa hiyo wakati Zuchu amedondoka bwana, huko nyimbo ilikuwa inaendelea kuimba kama kawaida na mambo mengine yalikuwa yakiendelea. Umeona? Haya bwana, ukiachana na hilo pia vile vile akasema kwamba lakini akiamka anaendelea kuishikilia mic kama vile yeye ndiye anayeimba wakati kuna CD nyuma ikiwa ina play. Akasema kwamba sijui kwa nini hawawezi kuimba live, watu wakapata burudani nzuri na kuonyesha uwezo waliokuwa nao kwenye kuperform. Umeona? So hayo ni maneno ya Ostaz Juma na Musoma kwa upande wake amesema hivyo, lakini ngoja tucheki hapa comment section, wadau wanazungumziaje hili tukio la bibie Zuchu kudondoka wakati ana perform. Tuone hapa wadau wanazungumza nini. Moja kwa moja bila kupoteza time, kuna mtu hapa anasema dai bwana, Nimelia sana, kwa nini huyu binti amedondoka? Kwa mdau anasema bwana, kiukweli nimeumia sana na wala sijapenda kitu ambacho kimemkuta huyu bidada. Kwa mdau anasema haikuwa jukwaa jamani, hii ilikuwa tu ni sehemu ya kawaida, sema tu amedondoka kutokana na miguu imejinyonga hapo. Kwa mdau anasema kwani msanii mkubwa wa kike Afrika akianguka kuna shida gani? Ameandika hivyo. Kwa mdau anasema bwana, macho ya watu wengi ni mabaya. Bwana ameandika hivyo. Okay. Lakini Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Kuna mtu hapa amekuja MC Mrope ameandika kwamba Father Bernard, Brother Bernard, kaanguka kazini. Kuna mtu mwingine anasema bwana Zuchu ana stress za marejesho ya viatu alivyovunja, ya vitu alivyovunja. Watu wanasema kwamba Zuchu ana stress za marejesho ya vitu ambavyo amevivunja. Hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni ambayo inamuhusu Zuchu, kwamba inasemekana kwamba Zuchu bwana, baada ya Diamond kufanya kumpiga matukio, tunajua kwamba Diamond huwaga hakawii kumpiga mtu matukio. Sasa kuna matukio ambayo Zuchu pia alipigwa hivi karibuni, basi moja kwa moja Zuchu alishindwa kuvumilia na kwenda kuvunja vitu vya Diamond Platnumz pale nyumbani kwa Diamond, ambapo vitu vile bwana kiukweli hiyo issue inasemekana kwamba kumkosti Zuchu kwa sababu ameambiwa kwamba avilipe. Hizo ni story ambazo ni conspiracy ambazo zimekuwa zimesambaa kwa mitandao, na aliyevujisha hizo habari ni Mange Kimambi. Amesema kwamba Zuchu baada ya kuona kwamba Diamond anampiga matukio na nini, kwa hasira akaenda pale nyumbani kwa Diamond akavunja baadhi ya vitu kadhaa ambavyo ni vya thamani. Sasa kwa mujibu wa habari ambazo Mange amezitoa ni kwamba hivyo vitu ambavyo vimevunjwa vinatakiwa vilipwe kwa sababu ilikuwa ni mali ya lebo. Kwa hiyo Zuchu anatakiwa alipe lebo. Ndio maana hapa watu wamekuja moja kwa moja wamesema kwamba Zuchu amedondoka kutokana na stress ya kulipa vitu ambavyo amevivunja nyumbani kwa Diamond. Umeona bwana? Kwa ndugu anasema kwamba inawezekana akajiangusha tu ili mradi apate kiki. Hiyo ni moja kati ya mbinu ambazo wanazitumiaga hawa wasanii. Unadhani bila kuanguka hapo mngeposti? Amesema hivyo. Yeah, of course inawezekana. Zote hizi ni genius ideas ambazo wasanii wamekuwa wakitumia ili mradi tu kuhakikisha kwamba jambo lao linafika. Basi moja kwa moja huwaga wanafanyaga vihoja kama hivi makusudi. Kwa kuna watu hapa wanahisi kwamba Zuchu anaweza akawa amedondoka pale makusudi ili mradi tu iwe anaweza akawa amedondoka pale makusudi ili mradi tu iwe kiki, kwa sababu kutokana na kuanguka huko kumefanya tukio hilo alijapita kimya kimya na watu wameanza kulizungumzia sana leo huko mitandaoni. Na of course kusema ule ukweli ni kwamba hii issue bwana imepostiwa almost kila sehemu huko Instagram. Watu wengi sana wameposti hiyo issue ya Zuchu kudondoka wakati ana perform katika show hizo za NMB. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako kuhusiana na hili, una kipi cha kusema? Unaweza ukatuwekea maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.